Nimeumia sana. Nimeenda na watu wangu hawa watu watatu, nikawatolea mimi hela buku mbili, imeniuma sana. Kwenda mle ndani nikajua naenda kuangalia mpira mkubwa. Yaani kila nikiangalia naona kama Yanga anacheza na Mtibwa tu. Ama kwa zake mle. Assist zote watu wenyewe tu. Alafu anakuja na kukwambia sisi hatari. Sisi tunatisha. Wewe mtu baba yule Aziz Ki anapoa assist nenda kafunge. Yule nani kapoa assist Dube nenda kafunge. Alafu hata anakuja anakata sema tarehe 8 utaenda kwa zako niangusha mimi kwa assist unazotoa wenyewe vile. Mtu kae na mpira mpaka katikati kauli nao kaja mpaka pale kamwambia Dube chukua nenda kafunge. Alafu hata leo kunifunga kweli mimi? Inawezekana kweli? Blaza, endako mwaka ujipange sana.
Yaani tujiandae kuokota vichaa barabarani, unadondoka na wengine wanadondoka na pressure, kwa sababu Yanga hii sasa hivi nilishasema Simba mnapotaka kuja kule mfungeni Pampers, kwa sababu unaweza kuparalyze na ugonjwa wa kuparalyze unaujua. Watu wa comedy ya comedy. Unaona kinachotokea South Africa. Lile swala kubwa, mashabiki wa Simba mjiandae, nyewe hamna timu. Yule Mudi timu kaificha kwa ajili ya nani Simba Day. Muende mkafagie uwanja, unajua sherehe za mitaani naona wanawake wanaenda kufagia uwanja, ndo sherehe inafanyika siku ya pili. Hawa waendi katika siku Simba Day, wanaenda kufagia uwanja. Midume tunaingia tarehe 4. Mpira mkubwa. Tunataka tuifunike ile sherehe ya Mukesh Ambani iliyofanyika India juzi. Tunataka tuifunike, ndio itakuwa sherehe namba 1 duniani, siku ya wananchi. Tunafunika, gharama kubwa, hela nyingi zitatumika. Unaona bwana, hawa pale watumii hela, wanakushanyana tu. Mohamed Ali anacheza ngoma mtaani, wanacheza sijui zile ngoma za Kizalamu. Sisi hatuchezi ngoma, sio watu wa ngoma, sisi ni watu wa mpira. Sasa ninachowaambia bwana Feruzi, jiandae, utashindwa kuvuka pantoni pa utabebwa. Unaona bwana, utabebwa ende ng'ambo ya pili, kwa sababu Yanga ya muda huu haina huruma na mtu. Na hadhi ya Yanga sasa hivi sio sisi hatufananishwi na Simba muda huu. Sisi hadhi yetu kubwa tunashindana na mashabiki wa Real Madrid, West Park, Manchester United. Hao ndio hadhi ya kwetu sisi. Hawa bado hao wanashindana JKT Ruvu. Hata hiyo siku wanasema Simba Day wanacheza na JKT Ruvu ya Rwanda. Wamechukua timu mbovu ndio wanacheza nayo.
Eh bana Feruzi, gerezani mbona mnaniangusha wadau? Sijaiona sanda yako ukiwa umeivaa ndugu yangu. Unayo umepata au bado hujapata? Na kama hujapata lini unataka kuipata?
Nasubiri Simba Day.
Ndio uvae. Yaani unayo umeweka ndani au hauna kabisa?
Ipo ndani, inavaliwa siku ya Simba Day, siwezi kuvaa sasa hivi.
Umeichukua.
Ipo, zipo zote.
Ulinunua lini ile jezi ya Simba Sports?
Tangia juzi 40.
Kwa bei gani? 40,000. Ukajinyakulia jezi yako. Rangi gani?
Nikaweka zangu ndani. Nimechukua nyeupe, nyeupe ndo naipenda.
Blue, nyeupe, nyekundu? Nyeupe. Sanda nyeupe inapendeza zaidi.
Sanda huwaga asili ya sanda sio nyeupe. Sanda haiwezi kuwa nyeupe. Ile sanda maiti haiwezi kuwa nyeupe.
Wewe umepeleka maana nyingine. Mimi nimesema sanda nyeupe inapendeza zaidi.
Mimi sasa ulivyoniambia sanda nyeupe nikashindwa kukola. Mimi nimenunua jezi ya Simba Sports Club, sijanunua sanda mimi.
Aha. Nilijua kwa sababu si sanda mnayo na mnatamba nayo.
Nimenunua jezi ya Simba Sports Club, sijanunua sanda. Ndio maana na mimi nikakwambia sanda haina asili ya weupe.
Mimi niliona kwa Ahmed Ali amesema sanda zinawapendeza wana Simba na mnapendeza nazo wana Simba.
Hapana. Hapana.
Wewe haijakukaa kwako.
Sanda haimpendezi mtu bwana. Sanda inapendeza maiti tu.
Wewe
Sanda inapendeza maiti tu.
Wewe unaikataa na umenunua
Na Mimi nimenunua jezi ya Simba Sports Club, sijanunua sanda. Sanda huwa haimpendezi mtu, sanda inampendeza maiti.
sanda, ndio brand ya mzabuni.
Hapana, sio brandi.
Ndio imeandikwa sanda, hujaiona?
Sasa na ile nyingine ambayo imeandikwa za kamba unataja.
Kuna Simba Sports mkono wa kulia, kushoto kuna Mo.
Sasa mbona vyote utaji hivyo? Wewe unataja hapa katikati tu.
Ndio sanda watu wanatamba nayo.
Mimi nimenunua jezi ya Simba Sports Club, sijanunua sanda.
Ni kama Yanga wanavyomtaja GSM.
Hiyo sasa wanataja mdhamini wao sasa.
Na wao na nyinyi wanataja kwenu sanda.
Hapana, sisi mimi ngoja basi kwanza, subiri kwanza basi, tuanze taratibu kwanza.
Mbona unamkataa? Arudi vunja bei.
Mimi nimenunua jezi ya Simba Sports Club, sijanunua sanda. Na sanda haina asili ya weupe, na sanda haipendezi mtu, sanda inampendeza maiti tu. Shekhe,
Kwa hiyo ile sanda uivai.
mimi sijanunua sanda.
Utaivaa tarehe 8.
Nimenunua jezi ya Simba Sports Club.
Iliyoandikwa
Ni jezi ya Simba Sports Club, ina logo ya Simba Sports Club.
hapa, imeandikwaje hapa?
Wapi?
Hapa kifuani, hapa. Hapa kifuani imeandikwaje?
Huku imeandikwa Mo.
Hapa imeandikwaje?
Hapa maandishi. Maandishi ni sanda.
Sanda.
Maandishi.
Kwa hiyo utavaa sanda.
Asivai sanda, navaa jezi
Utavaa jezi ya Simba.
ya Simba Sports Club.
Mdhamini wake ni sanda. Mdhamini wake ni sanda.
Mdhamini wake? Mdhamini wake huku kuna Mo, huku kuna
Anayetengeneza vazi ni nani?
Wanatengeneza vazi.
Anayetengeneza vazi la Simba ile jezi.
Anatengeneza vazi, sijajua ni kampuni gani. Mimi sijui ile kampuni.
Haumjui Sunderland the only one.
Eh?
Sunderland humjui?
Ah, Sunderland sasa.
Anaitwa Sanda sasa jina lake.
Eh? Ah, jina lake ndo zake Sanda.
Ndio Sanda mnaivaa.
Sasa kwani Sanda ni kampuni au jina la mtu?
Unaogopa kuvaa sanda?
Ah, ni kifa.
Utavalishwa. Ila sasa umeivaa wewe mwenyewe kwa
Eh. Ah, nimevaa jezi ya Simba Sports Club.
sio sanda.
Sio Sanda.
Uzi wa Yanga unauzungumziaje?
Ah, nimeuona ona siuelewelewi.
Hauelewi.
Nauona ona kisiuelewelewi.
Unaweza ukaelewa wakati una sanda.
Hmm? Ah, mimi sina sanda, nina jezi ya Simba Sports Club. Mbona unashindwa kunielewa?
Nakuelewa.
Eh, yani sanda, ukizungumza neno sanda ni vazi ambalo anavishwa maiti siku anapokuwa amekufa. Hii ni jezi ya Simba Sports Club. Na umeniambia vizuri umechagua rangi gani? Nikakwambia nimechagua nyeupe. Na asili ya sanda sio nyeupe.
Mimi sijasema asili ya sanda ina rangi gani. Mimi nimesema umechagua rangi gani ukasema, na mimi nikasema sanda nyeupe nzuri.
Eh, sasa mimi sijavaa. Eh. Hapana. Mimi nimechukua jezi nyeupe ya Simba Sports Club, sio sanda.
Eh bana, wewe kwako utapata lini? Mnaniangusha. Mpaka sasa hujapata jezi yako. Wana Simba wanalalamika vitenge vimetoweka.
Mimi mpaka sasa hivi nimeshanunua jezi tatu. Nimeziweka nyumbani na jezi hizo nitazizindua siku ya wananchi. Na vizuri jezi yangu haijachafuliwa. Bwana Feruzi mimi namsifu sana, ni mtu mzima na akili, ndio maana na upala. Kwa sababu ile jezi ndugu yangu anakuwa na uoga nayo, sababu huyu napanda naye gari moja tunatoka Kigamboni. Sasa tukishuka pale Kamata kuna utaratibu wa kuvuka barabara. Na unachokiomba Mwenyezi Mungu anakupa. Sasa kama ndio mshavaa ngoma ile pale, basi biashara inaishia pale pale Kamata. Pale pale Kamata biashara inaisha. Mimi kwanza nampongeza Bwana Feruzi kusema wewe hujavaa sanda, umevaa jezi. Na kama umevaa jezi basi angalia kuna kitu kimeandikwa pale. Unajua Kamata pa magari mengi na bodaboda. Sababu ukiomba kitu Mwenyezi Mungu anakuruzuku anakupa. Alafu tunaendelea mada msingi. Kwanza nampongeza Rose Muhando. Amesema hiyo sanda ulioshona mziki wake mpya huo. Dada Rose Muhando ameimba nyimbo moja, kwaya moja kali sana. Ameimba kwamba hiyo sanda ulioshona utavaa mwenyewe. Ina maana ndugu zetu watavaa wenyewe tarehe 8. Sisi tutaandaa jeneza tu. Ndo kazi yetu kubwa.
Jeneza la nini?
Sisi tunaweka, si wamevaa wenyewe. Kwa mujibu wa nyimbo ile pale ya dada yangu Rose Muhando, mpiga kwaya maarufu hapa Tanzania, amesema utavaa mwenyewe.
Na wanaivaa wao, si ndio mashabiki wa Simba?
Wanaivaa lakini Feruzi anasuasua, hataki kuvaa, anasuasua. Na kama Feruzi kimepungua fedha kidogo ya ile kununua jezi, mdhamini sanda, mimi nitakuongeza. Ukiwa tayari ukanunue, iwe nyekundu, iwe ya blue, iwe nyeusi. Nitakusaidia kiasi cha fedha ukanunue uvae. Sababu mdhamini Sanda ni mdhamini mzuri, kwa sababu ametengeneza jezi mzuri. Mimi nakubali Sanda ametengeneza jezi mzuri, utavaa. Tupo pamoja Mheshimiwa Feruzi?
Jezi lakini.
Ndiyo nakununulia jezi Feruzi. Nakununulia jezi ya Sanda mdhamini. Upo tayari?
Aweka mdhamini jezi ya Simba.
Sanda. Sanda.
Sio jezi, sio sanda bwana. Jezi ya Simba Sports Club.
Sasa si ndo mdhamini? Kwa mfano hapo nyuma hapo kumeandikwa GSM, si tunasoma vile vile tu GSM ni mdhamini wetu, hatuwezi kukwepa na tunavaa, tunatangaza biashara zake, magodoro na kila kitu. Maji sasa hivi katengeneza maji nini na kila kitu. Tunavaa. Sasa kwa nini wewe unaogopa kuvaa jezi ile kali ile ya Simba Sanda?
Tafsiri ambayo mnatafsiri nyinyi kwamba ile ni jezi, wewe unasema ni sanda.
Si tunafsiri vipi?
Unatakiwa uweke neno kama ni jezi ya Simba Sports Club, lakini mdhamini wake ni sanda.
Ndiyo ndo Sanda wewe mdhamini, lazima jina la kwanza mdhamini ndo mtu muhimu aliyokuwezesha wewe kukutengenezea jezi. Lazima uweke nembo yake hapa ya Sanda uvae kaka. Tuvuke wote pale pale.
Wewe unavaa jezi
Kamata. Unavaa jezi, mdhamini ni Sanda.
lakini sio sanda,
Ile kwanza lazima tumtaje Sanda. Ndo aliyowezesha wewe kupata jezi, ndo mdhamini Mheshimiwa Sanda.
ambaye ndo mdhamini. Tuelewane kwanza vizuri, ndo mdhamini. Lakini mimi navaa nini?
Unavaa Sanda.
Navaa jezi ya Simba Sports Club.
Sasa mwenye jezi si Sanda?
Aliyetengeneza mdhamini anaitwa Sanda.
Mbona ile hapa aliandikwa Sunderland, mlikuwa mnavaa mnatanua kifua, Mnatamba kila kona, Sunderland hiyo, Sunderland. Au wewe ulikuwa shangilia Sunderland ya Uingereza? Sunderland mwenyewe ndio huyo aliandika Sanda, yale maandishi ya mbele kayaondoa. Kayaondoa, kaweka Sanda. Inabidi wewe uvae Sanda, ni mdhamini wako mkubwa, tajiri wa Tanzania, Sanda.
Mimi sivai sanda, mimi navaa jezi ya Simba Sports Club.
Sanda lazima hili jina la Sanda liwe kipaumbele kwa sababu yeye Sanda ni mdhamini na anatangaza kampuni yake ya Sanda. Sanda ni kipaumbele jezi ya Simba. Hatuwezi kuangalia jezi bila kuangalia mdhamini Sanda. Lazima tumwangalie Sanda. Sanda kwanza kuliko jezi. Unaona bwana? Sababu huwezi kununua jezi, unanunua jezi ya nani? Lazima ununue jezi ya Sanda.
Za Simba Sports Club.
Simba ni jina tu, lakini kuna mdhamini. Hata sisi sasa hivi mdhamini wetu GSM tunamheshimu kwa sababu ndo anatuboresha kupanda ndege, anatuboresha kuwatabisha Simba. Mpaka sasa hivi Simba anachanganyikiwa tu, watu wamekonda, wamebaki na vichogo. Unaona bwana, kwa ajili ya GSM. Sasa sisi kwanza GSM, cha pili ni jezi. Na mimi wewe nakuomba umuheshimu mdhamini wako Sanda. Sanda kwanza, alafu inafuatia jezi. Sasa bwana Feruzi, inabidi uvae Sanda.
Navaa jezi ya Simba Sports Club. Lazima uelewe wewe makonde gani usioelewa. Wewe ushasema sana ni mdhamini. Jezi kutoka za Simba Sports Club. Wewe usichokelewa hapo nini?
Ndio. Mimi nilichokuelewa
Sanda, maana sanda ni vazi analivishwa marehemu.
hiyo ni tafasiri yako wewe.
Ndivyo jinsi ilivyo. Ni vazi analovishwa marehemu.
Ina
Mimi navaa jezi.
maana tafasiri yako wewe unasema Sanda anavaa marehemu. Sasa hapa ile jezi mbona imeandikwa Sanda, anavaa nani?
Ni jina tu.
Ndio maana mimi nimekwambia wewe vaa jina.
Ambayo hata naweza nikatoa tu nikatupa, sinabakia na nini?
Unasikia? Huwezi kutoa, yule ni mdhamini.
Usitoe kwa nini? Wakati jezi ya kwangu, usitoe kwa nini?
Utatoaje Feruzi? Yule ni mdhamini, huwezi kutoa. Lazima uheshimu hii Sanda iliyoandikwa hapa, hii Sanda na kipande kingine kinabaki cha akiba. Sanda. Sababu wewe unaelewa maana ya Sanda. Sanda ni mdhamini.
Sawa.
Usiseme tu mimi siwezi kuvaa nitakuwa maiti. Hapana. Huwezi kuwa maiti ambaye anatembea. Wewe vaa Sanda. Mimi sivai Sanda, mimi navaa JCM.
Mimi sivai sanda, mimi navaa jezi.
Mimi navaa JCM, jezi ya Yanga. Sasa wewe vaa Sanda.
Huyu bwana ataanza kunitoa kwenye njia bwana huyu. Unaona bwana? Sikiliza bwana. Unajua bwana, mimi tangia mwanzo kwanza na dukuduku langu. Maana nimsikia kwamba anatamba tamba sana mwanzo jua huyu. Kwamba wao sijui sisi kule wa kimataifa zaidi. Mimi jana nimekuwa kwanza jana nimeumia sana. Nimeenda na watu wangu hawa watu watatu nikawatolea mimi hela buku mbili, imeniuma sana. Kwenda mle ndani nikajua enda kuangalia mpira mkubwa. Yaani kila kiangalia na kama Yanga anacheza na Mtibwa tu. Ama choko za kemle. Assist zote wanatoa wenyewe tu. Alafu anakuja na kukwambia sisi hatari. Sisi tunatisha. Wewe mtu baba yule Aziz Ki anapewa assist nenda kafunge. Yule nani kapewa assist Dube nenda kafunge. Alafu hata anakuja anakata sema tarehe 8 uta ile kwa za kuniangusha mimi kweli. Kwa assist unazotoa wenyewe vile. Mtu kae na mpira mpaka katikati kauli nao kaja mpaka pale kamwambia Dube chukua nenda kafunge. Alafu hata yeye kunifunga kweli mimi? Inawezekana kweli? Blaza, endako mwaka ujipange sana. Kama timu zenyewe za kurudisha mipira nyuma kwamba unapewa assist na timu husika kwamba ukafunge, ndio ujipange sana.
Tusubiri tarehe 8 tutajua mbivu na mbichi ni ipi. Kwa yule ambaye ameandaa timu yake kwa.